The very day the World Health Organization identified the new variant, I took immediate steps to restrict travel from countries in southern Africa. But while we have that travel restrictions can slow the speed of Omicron, it cannot prevent it. But here's what it does. It gives us time. It gives us time to take more actions, to move quicker, to make sure people understand you have to get your vaccine. You have to get the shot. You have to get the booster.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kwamba aina mpya ya kirusi cha korona omicron kina hatari kubwa ya maambukizi kuongezeka kote ulimwenguni. WHO inasema aina hiyo inaweza kusababisha athari mbovu katika baadhi ya maeneo ulimwenguni. Mkuu wa shirika hilo Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus ametoa wito upya wa kushinikiza jamii ya kimataifa kutoa chanjo kwa mataifa maskini. Aina hiyo ya kirusi iligunduliwa nchini Afrika Kusini mapema mwezi huu, huku ushahidi wa awali ukionyesha kwamba ni hatari zaidi kuambukizana. Akizungumza Jumatatu, Daktari Tedros alisema wanasayansi kote ulimwenguni wanafanya kazi ili kugundua ikiwa aina hiyo mpya inahusishwa na maambukizi ya juu, hatari ya kuambukizwa tena na jinsi inavyoitikia chanjo.
Now is our moment to rise above this pandemic, to rise above the impulses of isolationism, to rise above rivalry, suspicion and mistrust, to rise above nearsightedness of election cycles and media cycles, to build on the legacy from which we have all benefited, and to leave a new legacy for the generations who will follow.
Visa tayari vimeripotiwa katika nchi kadhaa zikiwemo Canada, Uingereza, Ureno, Ubelgiji na Uholanzi. Omicron imesababisha Uingereza, EU na Marekani kutoa marufuku ya kusafiri kwa nchi za kusini mwa Afrika, uamuzi ulioshutumiwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Kwingineko, Barbados imemwondoa rasmi Malkia Elizabeth wa pili kuwa kiongozi wake na kuwa jamhuri katika sherehe za usiku kucha zilizoandaliwa katika mji mkuu Bridgetown.
Ladies and gentlemen, Her Excellency Dame Sandra Prunella Mason, President of Barbados.
Dame Sandra Mason aliapishwa kuwa rais katika sherehe iliyokwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru. Mwanamfalme wa Uingereza Charles na mwanamuziki Rihanna walihudhuria warsha hiyo. Katika hotuba, Prince Charles alisema anaelewa dhulma za utumwa zilizokumba kisiwa hicho cha Karibea.
From the darkest days of our past and the appalling atrocity of slavery, which forever stains our history, the people of this island forged their path with extraordinary fortitude. Emancipation, self-government, and independence were your waypoints. Freedom, justice, and self-determination have been your guides.
Kama ishara ya kubadilika kwa mamlaka, saluti ya mwisho ilipigwa kwa ufalme wa Uingereza na bendera ya kifalme kushushwa na nyingine kupandishwa. Akiongea akiwa mgeni mkuu wa heshima, Prince Charles alisema uhusiano kati ya mataifa hayo mawili utaendelea licha ya kuwepo katiba tofauti. Malkia aliitakia nchi hiyo heri na fanaka, amani na maendeleo siku zinazokuja, na kusema kuwa taifa hilo lina nafasi kubwa katika moyo wake. Barbados ilitangaza mipango yake ya kuwa jamhuri mwaka uliopita, lakini bado itasalia katika kundi la nchi za Jumuiya ya Madola. Viongozi wakiwemo waziri mkuu walikula kiapo mbele ya rais mpya katika sherehe iliyodumu saa kadhaa. Kikiwa na idadi ya karibu watu 285,000, Barbados ni moja ya visiwa vyenye watu wengi zaidi na kina maendeleo kati ya visiwa vingine vya Karibea.
On behalf of a grateful nation, but an even prouder people, we therefore present to you the designee for National Hero of Barbados, Ambassador Robyn Rihanna Fenty. May you continue to shine like a diamond.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.